Nataka niseme kidogo juu ya mtu anaitwa John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi katika watu waliobahatika katika life duniani hapa, I'm one of the lucky ones. Sana. Sana. Lucky kwa sababu I know my background. Nilivyokuja kubahatika bahatika mpaka kufika where I reached. Sometimes when I look back I say, well, bila Mungu haya hayawezekani. Sasa why am I saying this? I'm saying this kwa sababu nimemaliza chuo kikuu 75. Nikaanza kazi Mwanza pale. 76, 77, very young man, nikateuliwa kuwa ndio nikafungue ofisi ya sheria kanda ya kusini, Mtwara, Lindi na Ruvuma. I didn't know what I was going to do, lakini nikaenda. 77, 78, just a year, naambiwa unaitwa State House. Na nilipata habari niko Ruvuma tunaendesha kesi za mauaji. Nikachanganyikiwa. Of course wakati ule mimi Ikulu sijui, wala hata kusogea nilikuwa sijawahi kusogea pale, sikuwa na sababu. Na wakati ule unajua baba wa taifa kwa strength na charisma aliyokuwa nayo, there was no nonsense. Ukileta ujinga ujinga kidogo lupango, maana law ile ya detention ilikuwa bado ina prevail. Wanakupeleka kule unapumzika we, akifurahi baadaye anakutoa. Umeshajirekebisha mama, eh? Ndio mzee, sirudi tena. Basi. Kimya. Kwa hiyo nilipopewa leta na ilikuja kwa police message. Bana Mizengo Peter Pinda anahitajika Ikulu haraka sana. Just imagine. Ningekuwa na pressure ningeanguka. By then I was still too young. Lakini baadaye nikaondoka nikaenda State House. Only kujikuta napokelewa vizuri kuliko nilivyotegemea. 78. That became the beginning of a new career ambayo nilikuwa sijui. For the first time unakwenda kufanya kazi, wewe unabeba begi la mwalimu ambaye nilikuwa sijui maishani mwangu, wala hata kutamani kumuona nilikuwa sitaki. Naona? Sababu sikuwa namjua na mimi atanijua wapi Kaswahili kaporini huko. Lakini I just happened to be lucky, nikaenda pale. 78 mpaka mwalimu ameondoka. Akaingia mzee Mwinyi. Nikakaa naye miaka 10. Akaondoka. Akaingia mzee Mkapa. Nikapiga naye miaka 5 comfortably kama msaidizi wake. 5, akasema kanisaidie sasa baada ya kuwa nimejump sasa kwenda kwenye siasa, akasema sasa nenda kawe naibu waziri TAMISEMI. From there you know the history. Ndio maana wakati mwingine nikilook back nasema hapana. Vitu vingine hivi lazima tukubali. Without yeye mengine hayawezekani. Sasa kwa nini nalisema hili? Nalisema hili kwa sababu ya kile ninachotaka kusema juu ya rais wangu. Nimekaa na mwalimu 78 mpaka alipokuja kuamua kung'atuka. Nimetembea naye huko vijijini wapi, na of course I was too young to understand. Lakini there was something I learned kutoka kwake. Na mimi najua ninyi wasomi, mengine mmeyasoma. Mwalimu ndio bana, kila kiongozi duniani atakiri kwamba mwalimu alikuwa ni kiongozi mwenye karisma ya hali ya juu sana. Yeye mwenyewe tu akiapia unasema unaanza wewe mwenyewe unaanza kutetemeka hata hajakusemesha, kwa sababu ya namna alivyokuwa. He fought vigorously against corruption sana. Na unakuta ile sheria ile wengi walikuwa wanakwenda kule ni hawa hujumu uchumi manini, peleka tu huko. Alikuwa anaichukia kweli bandi maovu haya sana. Na mwalimu alikuwa si mtu wa mzaha mzaha hivi, hapana. When it comes to this matter ambayo ni serious, yeye kwake ni kufa na kupona. Hakuwa anaogopa kitu yule baba. Nimetembea, nimezunguka naye sana. Hata mkienda kwenye mikutano mikubwa atasema linalotoka kwake.
Wakati wa vita Idi Amin ile, aliposimama siku ile, kila mmoja alisikiliza kwa makini, what is Mwalimu going to say? Sasa mshenzi katuchokoza, kwa kweli lazima tumpige. Nia tunayo, dhamira tunayo, na uwezo tunao. We are going to fight. And thereafter, mobilization iliyofanyika ya umma kuunga mkono ile vita unprecedented. Watu walichanga kila kitu, ng'ombe, nini, mwenye mpunga, miti. That was Mwalimu. Sasa ukikaa na viongozi kama hawa, baadaye nikaja nikakaa na Mzee Mwinyi, nikakaa na Mkapa, nikakaa na rafiki yangu JK. Kila mmoja ana mchango wake kwa namna moja au nyingine, kila mmoja. Lakini kwa sababu hiyo hiyo kila mmoja anatofautiana na mwenzake katika kitu fulani. Sasa rais wangu John Pombe Joseph Magufuli nataka kumuunganisha hapo ili muone ninyi kama vijana ninavyomtazama mimi bwana mkubwa huyu na ninachotamani. Tuliokuwepo tunajua. Tumejaribu kuhamia Dodoma, tuliweza. It was not easy. Kile ukitaka kuhamia unaanza kuwaza watu hawana maji, barabara zenyewe sijafikisha, kuhamia Dodoma very expensive. Lakini that was a decision made na chama, ikaingia serikalini, tukakubali. Lakini for all these years it sounded impossible. Lakini kama Waswahili wanasema Mwenyezi Mungu si Athumani. Tulikuwepo vinjemba vingi vinataka urais, vinataka vitu, lakini akasema hata safari hii ngoja niwapeni mtu wa aina tofauti. Ngoja niwapeni mtu wa aina tofauti. Time hii inataka mtu wa aina fulani. Na ndio maana wakati mwingine nakubaliana na wapinzani walipokuwa nasema jamani, serikali yenu hii too soft, wapole mno. Anasema tunahitaji rais ambaye kidogo ngangari, kali, asiyependa hiki. Which was a challenge, kwa sababu ukiwa madarakani unaambiwa, unaona ai, maana yake wanatuambia sisi bomu. Lakini it was good. Of course ninachoshangaa sasa baada ya kuwa tumempata, sasa watu wamegeuka hawataki tena. Sasa huo unafiki. Huo ni unafiki tu. Stand by what you stood for. Naona tutakwaruzana huko katika definition na mambo mengine, lakini kama ni kupata mtu ambaye mnasema anapambana na maovu, here is Mr. John Pombe Magufuli kabisa. Maana kwenye rushwa hapa jamani, rushwa kazi kupambana nayo.
Mm, sawa.
Mwalimu alikuwa anaiweza kukemea na akakuchukua akakuweka ndani, kwa sababu alijua huna kidole cha kuweza kupata nguvu ya kusema mzee unaniweka ndani, juzi si nilikuta bilioni 12. Hakuna. Ndio maana mwalimu alikuwa anaweza kumsema yeyote kwa namna yoyote ile, kwa sababu alijua hakuna hata mmoja ambaye anaweza kumwaccuse mwalimu kwa jambo fulani. Na mimi nasema that is what I'm seeing with John Pombe Magufuli. Jamani, kama ni kupambana na dudu hii inaitwa rushwa, ubadhirifu, wizi, sijui nini, bwana huyo amejitahidi sana sana. Sasa anasema mnyonge mnyongeni, lakini mi nadhani katika hili kwa kweli lazima tukubali he is trying hard.
Mm. Haki yake mpeni.
Hii mambo ya kukwepa kodi yani. Hivi kweli sisi wote tuliopita huko hatukuwa tunajua jua ukwepaji? Sasa kwa tulikuwa tunajua na vihatua vilichukuliwa chukuliwa, lakini havikumatch up, viliacha bado mapengo mengi. Amekuja amelivalia njuga with a different style, completely different. Sasa kila mmoja analaumu, wengine wanahaha, wengine wanatamani kuhama. Kama unahama tu kwa sababu amekwambia unakwepa kodi, hama. Na anasema mimi sina ugomvi, kana mlipa kodi ambaye ni mwaminifu.
I have no problem. Lakini na problem na mtu ambaye anakwepa kodi.
Akwepa kodi.
Sasa hili ni jambo moja kubwa ambalo mimi kila nikikaa nasema we can only equate huyu mtu kukaribiana na Mwalimu alichokuwa na stand for, kwa sababu ya the courage aliyokuwa nayo, the hard position anayochukua anapokabiliwa na jambo zito ambalo ukilichekea chekea hivi it can't move. Yeye amesema no, wacha nife nalo. Sasa unapokuwa na kiongozi wa namna hii na una vijana, umoja wa vijana CCM wanatokana na lichama ambalo bwana mkubwa huyo huyo analiongoza, we cannot fail to appreciate. Hapana, hatuwezi kushindwa kwa kweli kumpa nafasi ya kumweleza ukweli kwamba mzee, sisi vijana wako we are happy na hatua unazoendelea kuchukua. Let's keep it up. Sokoine alijaribu. Najua wengi wakati inawezekana wengine pengine hawakuwepo wamezaliwa. Lakini Sokoine tried it. Haikuwa kazi ndogo jamani, let me tell you, ilikuwa ni kazi ngumu sana. Alianzisha fight against uovu in a style ambayo kila mmoja alishangaa. Ilikuwa ni vita dhidi ya wahujumu uchumi. Watu walikimbizana. Anachukua TV lake anafikiri ndio issue, anakwenda analiweka mahali peupe ili akija mtu pale kwake akuta hakuna TV aonekane na yeye hayumo. Akasema TV, kwani mimi nilikuwa natafuta TV? Mimi natafuta watu wanaohujumu uchumi wa nchi. Pale ndio ulikuwa unakuta rushwa, unakuta kwepa kodi, unakuta hiki. Kwa hiyo walichokuwa nakiona ni kwamba tofauti kati ya Mtanzania mmoja na mwingine badala ya kuwa ina narrow, ilikuwa inataka kuanza kufanya nini? Kukua. Wako wanaoneemeka zaidi, lakini kutokana na fursa ndani ya serikali, fursa ndani ya chama. Kama ya nonsense, hatukubali. Kwa watu walikumbwa na vuguvugu kweli kweli. Mali zikachukuliwa, wekwa ndani, wengine fanya hivi, vurugu tupu tupu. Lakini it sent the right signals.